Tunaomba mpeleke maiki huko kama zipo questions, kama hazipo tufanye maombi tumalize.
Anyone has a question you want to ask? Hallelujah. Clap your hand, clap your hand for the man of God. Yes, there is a question here.
Aya. Kaa tu, haina shida. Kama maiki ipo, kaa tu unauliza tu hapo hapo.
Asante. Nashukuru kabisa. Naitwa kwa jina la Pastor Gideon.
Yes.
Naishi Wollongong. Nimefurahi sana kukutana na wachungaji.
Oh, toka mbali sana.
Nashukuru sana na Pastor Salam ambaye ameita wachungaji wa Mungu wakafika Sydney. Mungu awabariki kwa kipamoja.
Amen.
Yes.
Kama vile walivyotufundisha, nina swali moja tu
Amen.
ambalo linagusa haya maneno matatu ambayo tumeyasikia ya umoja ndani ya makanisa, umoja ndani ya kanisa lenyewe na umoja ndani ya familia.
Ndio.
Je, tumepata hayo mawe kama vile mnenaji amesema?
Leo sijarusha mawe.
Ye.
Yes.
Sasa ni nini ambayo inaweza tuma huo mmoja unakuwa ndani ya hizo pointi zitatu ambazo mmetuambia?
Yes.
Amen.
Mbarikiwe.
Amen. Swali zuri sana.
Yes.
A very good question.
Kwanza ni kushukuru umetoka mbali sana.
I thank you for coming from far.
Usiondoke hatujakamata kapicha.
Yes.
Don't be afraid, we're going to take a photo.
Ni upendo mkubwa sana kuendesha gari kutoka kule mpaka hapa.
It is a love to drive a car from that side to here.
Umegusa moyo wangu.
You touch my heart.
Sasa ameuliza in general mambo yote ili yakae sawa.
So he asked one question in general so all things can be okay.
Unajua moja ya kitu kinachotusumbua
One of the things that give us a difficulty.
asilimia kubwa ya sisi wengi
So most of us,
hatujawa born again,
hatujazaliwa mara ya pili.
hatujaokoka, hatuna Kristo ndani, tunaishi na madhehebu ndani, sio Kristo ndani.
We are not born again yet. We don't have a Christ in us. We are living with the religions inside of us, not Christ.
Kwa sababu ukiwa na Kristo wa kweli
If you have a Christ, the true one,
akayabadilisha maisha yako, Kristo atakufanya uwe unity na wengine.
and changes your life, Christ will make you to be unity with others.
Yaani Kristo atakufanya uheshimu na kujali wengine akiwa ndani yako.
Christ will make you to respect and then to value others.
Ndio maana tumesema Yesu alituombea tuwe na umoja.
That's why we say Jesus pray for us to have a unity.
Na aliyokuwa anawaombea sio watu wote.
And the one who was praying is not for everybody.
Ni wale believer, wale ambao wameamini katika roho na kweli.
It was for those who believe in the spirit and truth.
Hata hizi familia tunatesana kwenye familia
And even this fighting we have in the marriages,
ni kwa sababu tunaishi na watu wengine hawajaokoka kabisa.
because we are living with the people who are not born again yet.
Kwa sababu mtu aliyeokoka unaanzaje kucheat?
Because a person who is born again, how can you start to cheat, going out for the...
Unaanzaje kutumia pesa za familia kwenda kuhonga wanawake?
How can you use the money, my family's money, go to give to other women?
Yaani mke wako amekuamini, anatumika naweka pesa kwenye akaunti ya mume, alafu mume unatumia na wewe unahonga wanawake Kongo, Rwanda, Burundi, Tanzania, si wapi, wengine hapa Australia, city mbalimbali. Wewe ni shetani na nusu.
The trust of the wife put money together, but you take the money, you spread all over the world for just prostitution.
Amen.
Kwa hiyo mpaka mtu amefika kufanya hivyo,
So when the person comes to that point,
tatizo hajazaliwa mara ya pili.
the problem that person has not yet born again.
Ndio maana juzi tulikuwa tunahubiri pale na apostle.
That's why we are preaching with the man of God.
Nikawaambia tunapohubiri kuokoka sio tu wewe uokoke uende mbinguni.
When we talk about being born again, not only you so that you can go in heaven.
Yaani habari ya kwenda mbinguni tulisema hiyo ni ya wewe na Mungu wako, na mbinguni ni kwa baba yako, usitutishe.
The journey to go to heaven, that is between you and your Father, who is Jesus.
Sasa sisi ukiokoka tunachofaidika na wewe
When you are born again, the benefit we get from you,
ni kwamba tunaishi na mtu sahihi.
so is we are living with a true person.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine ukiokoka umetupunguzia mzigo wa kuishi na wewe.
Another thing, when you are born again, now you have a cause us, You did not give us a bed, I mean a big luggage to carry.
Kwa sababu wanasema ndege wanaofanana ndio wanaruka pamoja.
Because they are saying that the two birds that they look together, they fly together.
Kwa hiyo ili tuwe unity lazima tuwe ndege tunaofanana.
So for us to be in unity, we must be the same bird.
Lakini unarukaje kuku na bata waruke pamoja? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
How now the chicken and that, no, it does not work that way.
Kwa hiyo rafiki yangu, wokovu, Kristo, damu ya Yesu, kuzaliwa mara ya pili kunaweza kufanya haya mambo yote matatu.
So my friend,
Watumishi watakaa pamoja, ndani ya kanisa tutakaa pamoja, kwenye familia tutakaa pamoja, kwa sababu Kristo ameweka hofu ya Mungu ndani yetu.
amen. So
Kule mama, karibu mami.
Samahani sana na naumwa na, niko na mafuu.
Wala usijali.
Kama mtanishikia ni vizuri. Mimi naitwa Rosalia.
Amen.
Swala langu ni hili. Umesema kwamba wachungaji wakiwa na umoja itakuwa vizuri sana. Na tena hiyo si mara ya kwanza ya kusema hivyo. Kila mtu akitoka fasi nyingine anakuja anasema hiyo hiyo msemo wa kusema wachungaji wa Afrika wako hapa wakikuwa kitu kimoja, tutafaidika na tutafika mbali.
Amen.
Sio wewe mwenyewe unavisema.
Amen.
Lakini naona bilisha kama shindikana, tunaona ni watu wengi waliongea hiyo tangu 2000, nilifika hapo 2004, 2005 tukapata wageni wakasema hivyo, vile miaka miaka walikuwa wanasema vile, lakini sijaona hicho kitu kimefanikiwa.
Okay.
Tufanye nini kusudi wachungaji wawe kitu kimoja na sisi wa kondoo tuwafate kama walivyo na umoja? Wakiwa na umoja, nadhani na sisi tutakuwa na umoja. Hauwezi ukuwa na mke wako hamuna umoja, watoto hawatakuwa na umoja.
Ndio.
Umoja unaanzia uanzie kwa wachungaji. Sasa na si kondoo tutakuwa na umoja.
Okay.
Asante sana.
Asante mama kwa mashitaka. Nimekuelewa. I'm joking. Nimekuelewa. Maana tayari umewashitaki hawa kwamba wanafundishwa hawashiki, hawatendei kazi. Yaani lugha nayo mwelewa pale mama yangu ni kwamba wachungaji hawaingizi mafundisho kwenye matendo. Na bahati nzuri tunafundisha na waumini wakiwa wanasikia. Lakini wanaona tukitawanyika na nyie mnatawanyika. Kwa hiyo ni kama mnakuwa na umoja akija mgeni. Lakini mgeni asipokuwepo umoja wenu ni mdogo. Kwa hiyo nafikiri mama, hili jambo tunapaswa tuanze kuliombea. Tuseme kuanzia leo, tuache hayo yaliyopita huko. Tuseme kuanzia leo mapastors tuanze kuwa na umoja. Amen. Kwanza sasa hivi tutakuwa na umoja kwa sababu kwanza tutakuwa na maandalizi ya semina ya mwezi wa 10 na ngapi? 12. Wachungaji mtakuwa mnakutana, mnafanya maombi, mnapendekeza itakavyokuwa. Na sio tu kuja kwa Mgogo, lakini tunatamani nyie pia muwe kitu kimoja. Hata ukiona mwenzio ameanzisha kazi, unatusipika hatuna kazi, msukumie mwenzio akafanyie kazi. Una vijana wawili watatu wanajua kupiga keyboard, mwazima kafundishe mwezi mmoja waendelee. Kwa sababu sisi lengo letu ni kumwaibisha shetani. Lengo letu ni kwamba tuwe pamoja. Lakini kama anavyosema mama yangu pale, wakati mwingine nafikiri kwenye mioyo yenu mna enjoy ukiona mwenzio anafeli. Kwamba alianzisha kanisa alikui. Sasa ukishaanza kusomea mwenzako, umekuwa agenti wa shetani tayari. Unafurahia kazi ya Mungu kutokuendelea. Kwa hiyo mama, huo niseme ni mkuki moyoni, umetuchoma wachungaji. Mungu atusaidie ili tuanze sasa, tuseme yaliyopita si ndwele, Kiswahili cha Tanzania, tugange yajayo. Kwa hiyo kuanzia leo wachungaji tuanze hii unit na umoja huu uwe powerful. Kama unajua wakati mwingine kinacholeta maumivu ni kwamba unakuta mwingine mchungaji alitoka kwako akaenda kaanzisha kanisa, unajenga uadui naye. No, sometime Mungu anafanya hivyo ili kazi yake ikue. Yerusalemu walikaa sehemu moja, wakati yeye aliwaambia mwende duniani kote, wakakaa hapo, wakaanzisha kanisa hapo. Hawafungui preaching point sehemu nyingine wala vituo. Mungu akasema hapa kanisa halitakuwa, akamtuma Sauli, aliwasambaratisha, chapa viboko, ndo wakaenda Antiokia, wapi wapi, Ndio akafungua makanisa. Sometimes tu migogoro tunasaidia kazi ya Mungu kukua. Kwa hiyo mwenzio akifungua, hatuombei migogoro. Tunatamani mtu kitaka kufungua kanisa, mfungue kwa amani, omba mchungaji wako akupeleke, aanzishe pale, akuombee ili ukaanze vizuri kuliko ukianza kwa migogoro, na hilo kanisa lako pia litakuwa na migogoro huko mbele. Ndio maana nawaambiaga hata ukianzisha kanisa, katubu kwa mchungaji wako aliye kama uliondoka kwa hasira, mpatane, akuombee, mwite kwenye kanisa lako, alibariki kanisa lako.
Amen. Wow.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Fred.
Amen.
Nilitokea state ya Victoria, mji wa Wodonga.
Okay. Oh. Barikiwe sana.
Amina. Niko na swali ni kuhusu kubomoka kwa mafamilia. Yaani familia hazipatani. Binafsi niko single, sijaoa.
Okay.
Na inafana muda mrefu nafuatilia mafundisho kama haya ya kwako kwa mtandao.
Amen. Amen.
Na haya mambo mnayoongelea sana. Na kama vile single inanitia oga. Na inanifanya nisifikirie hata kuoa. Kwa sababu ni kama vile nikioa naingia kwenye moto.
Yes.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza mimi sasa vile single, pale ya kuingia kwa moto, je, nizae pembeni nisiishi na mwanamke?
Oh, hapana.
au nifanyeje?
Iko hivi, ngoja nikusaidie. Unajua kuendesha gari?
Unajua kuendesha gari?
Samani?
Unajua kudrive?
Do you know?
Ndio.
Kuendesha gari?
Yeah.
Lakini kabla hujajua kuendesha gari, uliwahi kuyaona magari yakipata ajali?
Ndio.
Ulianzaje kujifunza udereva wakati magari yanaua?
Nimeingia tu nijaribu kama wengine.
Kwa hiyo kama magari yanaua na bado ukasomea udereva na unaendesha kwa kufuata sheria, oa, fuata sheria za ndoa, utasurvive. Utakuwa sawa tu. Kwa hiyo usiogope. Usiogope ajali ya magari yaliyobinuka, yaliyobingirika. Huenda dereva alikuwa mlevi, alikuwa hafuati sheria. We endesha kwa kufuata sheria. Pa 50 nenda 50. Pa spidi 60 60. Spidi ngapi? Kwenye mataa simama, subiri wake uende, hautagonga, hautapata. Hata kwenye ndoa ni hivyo hivyo tu. Kwa hiyo usivunjwe moyo na waliosababisha ajali.
Asante, umeniangusha kabisa pastor.
Naam. Tuchukue mara. Niwaulize kaswali na mimi kabla hamjauliza, tutachukua. Wangapi wanafuatilia maswali ya mahubiri ya Pastor Mgogo kwenye mitandao? Hii. Wote nyie. Na hamtumii hata sadaka. Au mawe yanawagonga. Sasa wengine mnasema sijui utaratibu jinsi ya kumfikia. Leo nimekuja mwenyewe sasa. Si tutaweka chombo hapo mnitie moyo ili nipate pesa ya bando niendelee kuweka mahubiri. Haya, tupokee maulizo kama mawili ili tuombe.
Kuna moja pale, kuna nyingine pale.
Alafu nitampa apostle asummarize maswali yenu yote.
Naitwa Tina.
Yes.
Swali langu ni kwamba kwenye eneo la familia, ikitokea kwamba familia tuseme wanandoa, baba na mama hawakuishi sawa, yani ilikuwa tu ili mradi twende, and then watoto wanaozaliwa na wenyewe wanakuja kutokana na tayari wazazi wao wamevurugika, na watoto wanakuja kuishi maisha ya vurugu pia. Yani kunakuwa hakuna maelewano pande zote kwa wazazi na watoto. Nini kinaweza kikafanyika ili hii familia isimame tena na iwe bora?
Okay, na ndio maana nimesema hapa wakati ameuliza rafiki yangu pale. Tumesema hizi semina zote hizi sio kwamba zinakunusuru wewe, sio kwamba zinakuokoa wewe, ni wewe pamoja na nini?
Familia.
Familia. Kwa hiyo tunapohubiri, nimesema hapa, tunaposema okoka sio kwa faida yako, ni kwa faida na watoto wako pia. Tunaposema ukishindwa kuishi maisha matakatifu, watakaoteseka sio wewe tu, mpaka wale watoto wako. Ndio maana nasema waleeni watoto katika njia iwapasayo, ili wasiache mpaka watakapokuwa watu wazima. Tumeharibu watoto wetu kwa sababu ya sisi wenyewe kutokuishi maisha ya kiroho. Kwa hiyo tunapohimiza uwe mama wa maombi, baba wa maombi, baba wa ibada, baba, sio tu wewe kwenda mbinguni, ili na watoto wako.
Yes.
Si mnakumbuka Adam na Eva walipovuruga Eden?
Yes.
Walizaa mtoto wa aina gani? Walizaa Kaini, alikuwa na maisha gani? Tunaweza tukamlaumu Kaini, lakini Kaini ametokana na, yani wazazi wako Ikabodi, hawana uwepo wa Mungu, hawana utukufu wa Mungu, wanakutana wanazaa katoto, na kategemeaje? We fikiria baba na mama wamelewa, alafu katoto kanatokea, katakuwa na damu ya aina gani? Si ndio unakuta katoto kanapenda pombe kuliko juisi. Kwa hiyo tunapofundisha tunamaanisha wazazi tukae vizuri ili watoto wajifunze.
Amen.
Kwenye semina ya ndoa huwa nawaambia usimtukane mwenzako mbele ya watoto, usimfokee mwenzio mbele ya watoto, usiwaonyeshe watoto wako kwamba baba amekosea moja mbili. Ingieni chumbani mkamalizane, mtoke mnatabasamu. Sio unatukana mwenzio mbele ya watoto, unawafanya wale wakate tamaa. Kama kijana wangu pale anasema sasa, Mgogo unapofundisha mambo ya ndoa mimi nakata tamaa. Anataka sasa awe dume bora wa kuzalisha na kukataa. Sasa hao watoto utakaozaa wanatakiwa wawe na pande mbili, baba na mama. Sasa ukizaa alafu watalelewa na nani? Watakosa upande mmoja wa kulea, kwa sababu yule utakayezaa naye hujamuoa na mwingine atazaa naye na sasa mtamfanya kiwanda cha kuzalisha juisi. Kwa hiyo naomba wazazi tukae vizuri ili watoto wetu tusiye tukawapoteza, kwa sababu wana adapt kile ambacho tunakifanya, si ndio jamani? Kuna tutoto mkiishi vizuri na kenye kanasema nikioa na mimi kana tamani, lakini akiona ngumi na mateke mmegawana vyumba si nini, binti anasema hey, na mimi siolewi, kijana anasema na mimi sioi. Kama mambo ndio haya, unawatisha tu watu kwa sababu gari lenu limepinduka barabarani, kumbe wao wangekuja kufuata sheria. Amen.
Amen. Swali la mwisho.
Swali la mwisho tukapumzike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi kwa jina langu naitwa Harriet. Kwa jina langu naitwa Harriet.
Okay.
Swala langu ni hivi. Kuna mtumishi mmoja aliwahi kufundisha akisema kwamba wakati ndoa iko na amani ni nusu ya paradiso. Nikakubaliana na yeye. Lakini baada ya kuchunguza gisi ndoa nyingi zilivyo na mambo ambayo yako yanapitikana mle katikati pamoja na utumishi pia, kuna mambo ambayo yaliweza kunichanganya kidogo. Nikasema nitauliza.
Uliza.
Mambo ni haya. Unaweza kumkuta mwanaume amemchumbia binti. Bameweza kuchukuana kwa njia iliyo halali kulingana na gisi uhalali unakuaga. Maana uhalali uko mwingi. Kuna kufunga ndoa kanisani, serikalini, na zingine zinakubaliwa na wazazi vile.
Au wazazi, Wazazi.
Sasa wanafika sehemu wametengana. Wanapokuwa wametengana, unamkuta huyo baba amemchukua mke mwingine. Ama huyo mama amemchukua mume mwingine. Tena hapo wamefanya harusi. Je, inakubaliwa katika njia ya Ukristo? Au ni jambo gani linalowaruhusu wanandoa kutengana?
Umeeleweka? Umeeleweka?
Ndio.
Kwa hiyo tutajifunza. Kuna swali lingine au kwa ndio hilo?
Zaidi ni hilo, kwa sababu na kwa naona wengi wanasumbuka. Kuna wakati na mtu yuko na mke hapa na ana mwingine sehemu na huduma anahudumia. Ama aliolewa bakaachana na mume na hivyo anaendelea tena kuwa katika huduma. Haiwezi kuwa mojawapo ya ile mambo ambayo inaleta vurugu, tusiwe na umoja na upendo, chanzo cha hayo hayo yote.
Ni mengi. Mbarikiwe.
Oh.
Amen.
Sawa, asante.
Amen.
Umeuliza alafu ukajibu. Ukajibu mwenyewe kwamba hii ni sehemu ya mambo yanayoondoa umoja. Asante kwa majibu mazuri kwamba vurugu kama hizo zina. Lakini nilichotaka kusema, mengine tutajifunza mengi wakati tutakapokuja kwenye semina ya ndoa. Ndoa siku zote inaenda kama saiko. Kuna wakati pendo linakuwa peak, mnapendana. Kuna wakati linashuka. Kuna wakati linarudi, kuna wakati yani linaenda hivi. Lazima ujue mwanandoa, kuna wakati mtapendana, kuna wakati utaona kama hamuelewani vizuri, unakuta tena limerudi. Sasa watu likishuka wanakata tamaa, wana divorce, alafu anajikuta bado uhitaji wa kuwa na mtu uko pale pale. Sisi tuseme kitu kimoja. Mungu alipanga watu wakioana wasiachane. Hiyo ndio mpango wa nani? Hayo mengine ya kuunga unga viraka viraka ni wanadamu tu wana modify vitu. Lakini mpango wa Mungu ni kwamba wanandoa wakioana wasifanye nini? Wasiachane. Unajua hapa tuko live, kuna watu wanatusikiliza. Kuna majibu mengine tukisema direct na kuambia kufika usiku tu ndoa 7,000 zitakuwa zimeshavunjika kabisa. Sasa Pastor Mgogo amesema, amesema, sijasema mimi. Hayo mengine tutajadili tukifika kwenye daraja. Kwa sababu madaraja yametofautiana. Mengine yanatakiwa uvuke kwa mtumbwi, mengine kwa meli, mengine kwa nini. Kwa hiyo hayo mengine tunajadili kulingana na mtu mwenyewe na situation zake. Waliachana kwa sababu gani, kitu gani kilisababisha, si na nini. Hatuwezi kutoa jibu la general. Lakini jibu la general ni kwamba Mungu watu wanandoa wakioana, mpango wake ni kwamba wasifanye nini? Wasiachane. Adui ndiye anayevuruga hizo ndoa na watu wakafikia hapo. Kwa hiyo sisi ambao tuko kwenye ndoa tusipange kuachana. Tupange kudumu mpaka kifo kitakapo tutenga. Madhaifu na mapungufu tuvumiliane.
Amen.
Apostle, una kuongezea katika haya mahali ili tumalize?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Labda kwa kusummarize hiyo maulizo yote ni kubebe tu kwenye kitabu cha Wafilipi mlango wake wa pili, tukamate sura haya yake ya 3 na ya 4. Wafilipi sura yake ya pili mstari wa 3 na wa 4. Umepata? Ni Swahili ile mchungaji? Soma Kiswahili.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno.
Let nothing be done through selfish ambition or conceit, but in lowliness of mind,
bali kwa unyenyekevu, kila mtu na amheshimu mwenziwe,
let each esteem others better than themselves,
kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Let each one of you not look at the only,
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Amen.
Out, not to the only interest, but also the interest of others. Amen. Mchungaji ameisema hata katika mambo ya familia, katika mambo ya kanisa, katika watumishi. So naleta tu summary ya yale mambo yote ambayo mchungaji amezungumza. Upendo ukiwepo, utamheshimu ndugu yako. Upendo ukiwepo katika familia, baba atavalue mama, mama ana value baba, wazazi wana value watoto. Kama upendo unaanza kuvurugika, ni wakati kila mmoja anaanza kukogota upande wake, haone tena mafaa ya mwingine. Mmoja ameuliza kama jamaa, dada aliuliza pale, kama jamaa ishapitia ile mazoro tutafanya nini? Ni kila mmoja kuvalue mwenzake. Na mpendo ameongeza anasema yale ambayo tunayaona jamaa zinavunjika, nikwambie tu, na hii ni shida kwa vijana kwa sasa. Nawaambia vijana Adelaide, hata kwamba ndoa 10 zimevunjika, tafuta moja ambayo ingali inastahimili. Kwa sababu hii mambo kwenye counseling inatiisha. Watu tuko na tendency ya kukamata example, mfano kwa wale ambao wamefail tu. Tunasahau kama kuna wengine ambao wanastahimili. Angalia, kuna mafamilia ziko miaka 30 hapa wanakaa pamoja. So.
So sio wote wamevunjika na sio wote wanakaa salama. Mchungaji amejibu sana sawa sawa kabisa, ameleta mfano wa gari. Kwa hiyo gari ikifanya accident, hata hivyo uza gari tu na tembeza sawa sawa. Kwa hiyo usishtuke wala usikatae kuoa au kuolewa, kwa sababu usipofanya vile, maandiko yanasema kwa kitabu cha Wakorinto, utaanguka katika kuwakwa tamaa na mbinguni hautaenda. So tunasaidiana kama Wakristo vile vile. Alafu kwa habari za makanisa na watumishi wa Mungu, mchungaji ameleta kabisa alama nzuri pale, na hii ndio imetuma nimesoma hapa kwamba kila kanisa Mungu anaipatia neema yake ya kipekee. Hata kwamba huyu ametoka ameenda anza kanisa nafasi zingine, mkumbuke wote tuna lengo ya kupeleka roho mbinguni. Ukiwa Wollongong, ukiwa hapa, ukiwa popote pale, kazi yote ni moja, tunawasaidia watu waende mbinguni. Kwa hiyo na kwenye ulimwengu wa kiroho, shetani anaona kama hawa watu wakiwa pamoja watafanya kitu kikubwa, anatugeuza tuanze kupigana katikati yetu. Hatuko maadui, tuko watumishi. Adui yetu ni moja, ni shetani. Badala ya kushoot ibilisi na kazi zake, tunaanza kushoot each other, alafu tunauana katikati yetu. Kwa hiyo acha jioni ya leo tugeuke, tusameheane na tuangalie tena mbele. Umoja wa makanisa, umoja wa watumishi inawezekana, hata kwamba inakuwa muda mrefu ile jambo haiko. Nimalizie na maombi. Nikirudi kwenye ulizo ya dada pale, kama na mchungaji amesema, lakini nataka nikazie. Biblia inatuambia kama kuna laana ambazo zinafuatia watoto. Sio watoto wamefanya kosa, lakini wamezaliwa under curse. Hakuna laana inayotoka bila maombi, kwa sababu habari ya laana ni katika ulimwengu wa kiroho, haiko physical. Kama kwa mfano jamaa yenu imeshaanza pita mobule maalama budogo budogo, unaanza kuona familia yetu haiko sawa tena, please rudi kwenye maombi. Anza kumuita Mungu, mwambie Bwana, labda hiki kinajitokeza, labda hiki kinajitokeza. Unajua jamaa nyingi zinakufa kwa sababu watu wako wana neglect maombi sana. Tuko tunatarajia kuleta masolution za kimwili. Mchungaji amesema niko counselor, ninawasikia watu wengi tunapitia shida, tena ni shida za ajabu. Lakini nikirudia kwenye ulimwengu wa kiroho, zingine shida nasikia, naona kama hii haiko physical problem, iko spiritual problem. Na ndio maana mnaanza kuitumika, mnaitumika haishi, kwa sababu Yohana sura 3 nasema hivi, asema kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho. Kama shida yenu imeanzishwa kiroho, mambo ya kimwili haitaiwezi mpaka murudi tena kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kama mtoto amezaliwa under laana, maombi. Kuna maombi inavunja laana. Kama hali imeanza kuharibika na uko unaona kama kuna, unajua kuna wengine ambao wana pepo ya usharati. Hata mnamshauriaje? Na labda naye anakaaka anajiuliza, hivi niko sawa kweli au siko sawa? Huyo mtu anahitaji deliverance. Sasa shida ni kwamba mchungaji alisema kwenye mafundisho fasi moja tulikokuwa, na nikakubaliana na yeye. Aseme gari mbovu haijipeleke aseme gari mbovu ishaharibika haijipeleke garage. Kama gari inakufa njiani, haiko hiyo yenyewe itajipeleka, inafaa watu wengine waisaidie au gari nyingine zisaidie. Kuna wale ambao wako wanapitia shida sasa hivi, hawana nguvu ya kujitosha tena mpaka msaada ya watu wengine. Kama ni mmoja wa familia yako, muombe. Kama ni mzazi, muombe. Kama ni mmoja wa watoto wako, wazazi muombe watoto. Kuko ile esprit ya kusema mchungaji tumeshaomba habiko vinabadilika. We ni kuomba tu, kazi ya kubadilisha sio sisi, lakini endelea kuomba. Amen, eh? Mungu awabariki sana na asante kuwepo hapa jioni ya leo. Kama alivyosema mchungaji, it is a big surprise kwetu. Tulifikiri tutakuwa na watu 3 4, lakini Mungu na awabariki sana.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.